Rais wa Zanzibar Dr. Mohamed Shein ameshawasili, karibu sana, na anapokelewa na Mzee Malecela na mkuu wa mkoa kadhalika wanampokea. Ataweka kwanza saini kwenye kitabu cha wageni.
Rais Dr. Shein alifika nyumbani kwa marehemu balozi mstaafu Job Lusinde majira ya asubuhi katika mtaa wa Uzunguni jijini Dodoma, ambapo ametoa mkono wa pole kwa familia, ndugu, jamaa na marafiki, ikiwa ni pamoja na kumpa pole mjane wa marehemu Sara Lusinde. Aidha, Rais Dr. Shein amepata fursa ya kuuaga mwili wa marehemu Balozi Lusinde na kutoa heshima ya mwisho akiwa pamoja na ndugu, jamaa na marafiki pamoja na viongozi mbalimbali.
Mkuu wetu wa mkoa naye anaaga pia. Nashukuru tunaendelea pia vile vile.
Mapema Rais Dr. Shein alitia saini kitabu cha maombolezi ambapo ametoa pole kwa kifo cha Balozi Job Lusinde kwa wafiwa wote, ndugu na jamaa, huku akimwomba Mwenyezi Mungu awape subira na aiweke roho ya marehemu pahala pema. Waziri Mkuu mstaafu John Samuel Malecela akatoa neno la shukrani kwa Rais Dr. Shein.
Tunakushukuru sana sana kwa wema wako wa kuja kutufariji.
Wajukuu wote naomba.
Tunasema asante sana sana.
Marehemu Balozi Lusinde alizaliwa Oktoba 9, 1930 na aliwahi kuwa waziri wa mawasiliano mwaka 1965 na ni miongoni mwa watu waliofanya kazi kwa ukaribu zaidi na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kama waziri wa serikali za mitaa mwaka 1961. Pia aliwahi kuwa balozi wa Tanzania nchini China kuanzia mwaka 1975 hadi mwaka 1984 pamoja na kuwa balozi wa Tanzania nchini Kenya. Nikiripoti, mimi ni Omar Ahmed Mcheju.